Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HasBillion, HasBillion. Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz leo ameshindwa kujizuia juu ya ndege mpya ambayo imenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania straight up kutokea nchini Canada to Dar es Salaam, Tanzania. Mapema siku ya leo, I mean siku ya jana majira fulani hivi ya jioni, ndege iliweza kuwasili. But HBS Video, naomba kwanza nikupe clip ambayo inaonyesha hizi ndege wakati zimeonyeshwa zote pale uwanja wa ndege wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, I mean Julius Kambarage Nyerere International Airport. Na mara baada ya hapo then I'm coming to you with this information. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya we hakikisha tu umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho huwa kinajitokeza punde tu unapokuwa umesubscribe, ili kwa kila update uwe unazipata straight kutokea hapa ndani ya HBTV with me HasBillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond Platnumz mara baada ya kutazama hizi video ambazo nimekuonesha hapo ameweza kushindwa kuvumilia of course kile ambacho amekiona, kwa sababu inasemekana kuwa mmoja ya wasanii ambao wamekuwa wakivutiwa zaidi na kazi nzuri ambazo zimekuwa zikijitokeza TZ, I mean Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, basi na yeye unaweza kumweka kwenye listi. Leo hii mara baada ya kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea, imebidi na yeye kwa upande wake kupitia IG Instagram babu kubwa ambayo anayo ameweza kuposti kitu ambacho kinaonesha live kabisa mapokezi ya hii ndege, na kisha akawa ameandika maneno fulani hivi ambayo ni kuntu kwa ajili ya watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia na wakipendezeshwa zaidi na kile ambacho kimekuwa kikijitokeza. Diamond ameandika maneno yafuatayo kama sehemu mojawapo ya namna ambavyo ameshow love juu ya kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alichoweza kukifanikisha na kukifanya kama sehemu ya awamu ya mipango tekelezi ambayo alishawahi kuwa nayo kwa kipindi kirefu zaidi, na mingine ilikuwa katika moja kati ya mambo ambayo yaliwaweka kama sehemu ya campaign mnamo kipindi ambacho alikuwa yuko kwenye sakata la kutafuta urais wa awamu ya tano nchini Tanzania. Naomba nikupeleke straight kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwenye huu ukurasa wa Instagram na nakisoma kama ifuatavyo with me HasBillion. Welcome Airbus 220 300. Welcome Airbus 220 300, akijaribu kumaanisha kwamba karibu sana ndege yetu, yani Airbus yenye namba 220 300, moja kati ya basi ambazo, I mean Airbus ambayo imebahatika kufika nchini Tanzania mapema siku ya jana, ikiwa ni mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka mpya kabisa na mambo mapya ya 2019. Then HBS video nikabidi nijaribu kucheki moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo Nasibu Abdul aliamua kuvifanya kupitia comment yake hiyo, I mean caption ambayo aliandika kwenye IG Instagram ya kwake, ni mara baada ya yeye pia kuweza kuhamisha kamera zote ambazo ni za Wasafi TV kwenye upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, I mean katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Na kwa mujibu wa kile ambacho pia kilionekana kiwa kinafanywa na Wasafi TV ni kwamba Diamond Platnumz aliamua kufanya hivyo kwa sababu ni moja kati ya vitu pekee ambavyo vilikuwa vinawekwa zaidi kwenye mioyo ya Watanzania na kila mmoja alikuwa anatamani sana kuona ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Then HAS-BILLION nilivyopata hii time nikasema it is the only time ambayo inabidi hata mimi nihakikishe kuwa naileta na isogeza karibu na wewe uweze kuona ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kuna watu wengi pia ambao walikuja kama sehemu ya kuweza kupongeza hizo jitihada za Mheshimiwa Rais ambazo alizifanya ama amezifanya mpaka kufikia hatua kutimiza kwa asilimia nyingi zaidi. Moja ya vitu ambavyo tunaweza tukaviita sisi wa Tanzania ya kwamba ni maendeleo ni mara baada ya kujipatia hii Airbus 220, I mean 220 300, kwa sababu ni moja kati ya ndege kubwa zaidi ambazo zina uwezo wa kufanya safari za anga za mbali, I mean safari mpaka za kimataifa, yaani kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na hasa tukianzia nchini Tanzania na kuelekea nchi zingine nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenu nyinyi ambaye mnapatikana Uganda, I guess pia inaweza ikawa ni rahisi zaidi kufika nchini Tanzania kupitia Airbus yetu mpya. Lakini kwa nyie ndugu zangu wote ambao mnapatikana maeneo mengi mengi sana hapo nchini Kenya, this is the right time pia kuweza kutumia Airbus zetu. Na nje ya hapo kuna baadhi ya vitu pia ambavyo vimeweza kujitokeza kama sehemu ya mipango mikubwa zaidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tetesi ambazo zinasemekana ya kuwa zitafanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa mpaka baadhi ya ndege ambazo zimekuwa zikitumika kama sehemu ya usafiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo ni private jet, I mean private plane ambazo ni mbili, zina uwezekano mkubwa zaidi zikabadilishwa rangi pia na kuanza kutumika kama sehemu ya ndege za taifa, ndege ambazo zitakuwa zinaingiza kipato kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni moja kati ya ndege pekee ambazo zitakuwa zinafanya mawasiliano kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, tukizungumzia Zanzibar kwenu hapo Pemba pamoja na Unguja, bila kusahau pia Tanganyika ama Tanzania bara ambayo itahusisha Dar es Salaam na mikoa mingine yote, bila kusahau majiji yote ambayo kwa sasa hivi tumebahatika kuwa nayo nchini Tanzania. E bwana, hivyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza kupitia IG Insta ya Diamond Platnumz na kupitia IG Insta ya Ikulu, yani mawasiliano ya Ikulu, moja kati ya account kubwa zaidi mama ambazo zimekuwa zikitoa taarifa za ndani juu ya nini ambacho kinaendelea nchini Tanzania na especially kile ambacho kinafanywa na mamlaka husika ya nchi ya Tanzania. Mimi ni Tag HB Harris Billion na naomba nikusogezee pia baadhi ya komenti chache zaidi ambazo zimepita kwenye IG ya Diamond mara punde tu alipokuwa ameposti kama sehemu ya kile ambacho amekionyesha ya kuwa alikuwa anasapoti moja kati ya vitu vizuri zaidi ambavyo vimejitokeza nchini Tanzania, especially kuhusiana na ndege ambayo ndo hivyo imeshafika nchini kwetu.
Ya kwanza kabisa nimeipata kwa Harry the Presenter. Harry the Presenter anasema kwamba ni wakati pekee ambao pia Diamond Platnumz inabidi anunue jeti yake kama sehemu ya comment, na and that is how it is. E bwana, alichokiandika kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, ameandika maneno yafuatayo. Bwile utasomeshwa sasa hivi, then akamtagi Diamond kwa kusema ati Diamond Platnumz. Then ni mara baada ya Diamond kusema kuwa tazama mapokezi ya Airbus mpya 220, I mean 220, yani 220 300. Then mara baada ya kuandikiwa hivyo, basi kulikuwa kuna comment kadhaa ambazo zilishuka kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, na tulikuwa tuna watu kadhaa pia ambao waliweza ku appreciate kila ambacho kilizungumziwa na Harry the Presenter, Harry underscore the Presenter. Mmoja kati ya watu ni huyu hapa, anaenda kwa jina moja tu, huu ni mwaka wangu. Vana, yaani V.V.A.N.A akasema hivi, ebu nyosha kidole, fanya kama unajikuna, akiwa anaonyesha namna gani pia ambavyo amefurahishwa na kauli ambayo Harry the Presenter amepresent right that way. E bwana, nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuona kuna baadhi ya mapinduzi makubwa zaidi yanakuja kwenye ulimwengu wa vyombo vya usafiri nchini Tanzania. Unafikiria ni kweli Diamond Platnumz anaweza kanunua na yeye jet ama private jet ambayo anaweza kaitumia kwenye mambo yake ya kila siku kama wasanii wengine ambavyo amekuwa akifanya nje zaidi ya mipaka ya Tanzania? I don't know about that. Bwana, mimi naitwa HB HAS-BILLION. Cha kufanya tu endelea kutune in hapa ndani ya HB TV na usisahau kusubscribe. Lengo ni moja, uhakikisha unajipatia kila update na zenye uhakika, especially infotainment na matukio ambayo yanajitokeza TZ 24/7. Kiona mi HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike.